Haya maisha tulionayo, ukiyapa mabadiliko yanakupa faida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maisha yetu tulionayo, ukiyapa mabadiliko yanakutengenezea faida, yanakupa faida na yanakupa kile kitu ambacho unakitamani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulikuwa mwaka 2025 kama mchezo, lakini leo mwaka tumeumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Katika kumaliza mwaka, hatupo mahali hapa kwa ajili ya kujifurahisha. Hatupo mahali hapa kujisifu sana. Tuko mahali hapa kujisifu katika matendo mazuri tuliyoweza kuyaishi, yaliyowafurahisha watu, yaliyosababisha wewe uwe wa tofauti katika baraka na katika neema. Hatuko tu mahali hapa tu kusherehekea tu. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kujitathmini. Tupo mahali hapa kwa ajili ya kwamba ni wapi tulifanikiwa, ni wapi tulipatia na ni wapi tulikosea katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hicho ni kitu lazima ukitafakari. Tusiishie tu kwamba tumeuaga mwaka. Kuna watu wengine waliuaga na mwaka, hatuko nao sasa hivi. Walitamani kuaga mwaka ukawaaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima uweze kujua wewe uliyepata nafasi kama hii umejipangaje kwa ajili ya mabadiliko katika maisha yako? Umejipangaje kwa ajili ya kubadilika? Umejipangaje katika maisha yako kwa habari ya kwamba kile kilichonishinda mwaka 2025 ninapoingia 2026 nitahakikisha kitanishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hatupokei tu mwaka Happy New Year. Lazima tujitathmini. Ni watu wangapi tumewauzi? Ni watu wangapi tumewakosea? Ni watu wangapi wameumia kupitia sisi? Na sisi tumefanya nini cha kuwafanya watu wafurahie kupitia sisi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shida ya mwanadamu sio malengo, bali ni mfumo unaoishi ndani yake. Shida ya mwanadamu sio malengo, bali ni mfumo unaoishi ndani yake. Huyu mwanadamu unayemwona anaishi yuko katika mfumo. Ndio maana amekamilika katika kila kitu, lakini pia anavyo vitu ndani yake. Huwezi kuniambia mwanadamu ni mwili huu wa nje. Mwanadamu ana damu, mwanadamu ana mifupa, mwanadamu ana mishipa, mwanadamu ana macho, mwanadamu ana ini, mwanadamu ana mapafu. Maana yake ni mfumo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanadamu ana akili, mwanadamu ana ufahamu, mwanadamu anajua kung'amua. Huyo huyo mwanadamu amesetiwa katika mfumo, kwa maana amekamilishwa na kitu kinaitwa mfumo, akapewa jina la kuwa mwanadamu. Lakini mwanadamu huyo lazima atafute ni mahali gani ambapo anakuwa anapwaya, mahali gani ambapo anakuwa anakosea mara kwa mara kila mwaka. Lazima ajitafute. Tabia yako ikibadilika na malengo yako yanatimia. Tabia yako ikibadilika na malengo yako yanafanyaje? Yanatimia. Ukitaka mfumo ukupe malengo, badilika kwanza wewe. Kila mmoja ana tabia yake. Kila mmoja ana nini?
Na tabia.
Ana tabia yake. Kuna watu ambao wana uwezo wa kucontrol hisia zao, tabia zao, watu wao wanaweza kufika mbali sana. Kinachotuzuia watu Mungu asitujibu kwa wakati si kwamba Mungu hayupo. Mungu yupo. Hata mwaka huu tumemwona katika mengi. Lakini hatuwezi kujitukuza sana kwamba tumemwona Mungu kuliko watu wengine wote. Kuna watu wengine wamemwona Mungu kuliko sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kama wamemwona Mungu kuliko sisi, lazima tujirekebishe, ni wapi tunapwaya, ni wapi tunapungua, ili Mungu atupe maana halisi ya maisha yetu tunayomuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo pale unapobadilika na kubadilisha tabia, ndipo Mungu anapoanza kuonekana katika ukubwa. Ukisoma katika Biblia, watu wengi waliofanikiwa Kuna namna waliamua kubadilika. Kuna namna waliweza kubeba utu uzima, wakaushikilia na ukawapa maana halisi ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu usiposimama nacho ukakiwekea maana, ukakiwekea msisitizo, ni ngumu sana kumuona Mungu kwenye mwaka tunaoingia. Maana kabla ya mafanikio lazima tabia ibadilike. Lazima tabia ifanyeje?
Ibadilike.
Ibadilike. Mimi kama mchungaji mwaka huu nimeona mengi. Nimepokea watu wengi ambao hawana idadi, maelfu kwa maelfu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa naangalia vitabu siku ya leo, siku ya jana, vitabu vimejaa vitatu mwaka huu. Maana yake nimepokea watu wengi, nimeshauri watu wengi, nimeombea watu wengi, nimesikiliza mengi na nimesikiliza wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nina uhakika wa kwamba hiki ninachokiongea kwa watu ambao walikishika leo wako viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yake nini? Kwamba hakuna maisha bila mabadiliko, na mabadiliko yanaanza na wewe. Kila mmoja anajijua. Niliwahi kuambia neno moja kwamba katika vitu vitatu ambavyo huwezi kuvidanganya, huwezi kumdanganya Mungu, huwezi kudanganya nafsi yako, na huwezi kumdanganya shetani. Kila kitu kiko waziwazi. Niliwahi kusema neno moja kwamba katika maisha yako unayoyaishi, usiendelee kuwa msanii wa maisha yako, maana muda unaenda, umri unaenda. Angalia, tulikuwa na miaka fulani 2025, leo tumeingia kwenye miaka fulani 2026. Kuja kuona tena mwaka 2025 ni ngumu sana, mpaka dunia inarudi hatutaona huu mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tuna kila sababu ya kwamba lazima tujikague kwamba ni wapi tunafeli, ni tabia gani imetushinda na ni kitu gani tumeshindwa kukiacha. Baba mmoja nilimfurahia sana mwaka huu. Alikuwa ni mtu ambaye ana kazi, ameajiriwa serikalini, lakini kila akipokea mshahara aje nyumbani. Siku mshahara ukiisha ndio anarudi nyumbani. Na siku anapofika nyumbani, kichapo anachowatembezea mke wake, watoto, mpaka walazwe wiki. Yaani hasira za kumaliza hela anazileta kwenye familia, maana anakuta wana chakula, anakuta wana mahitaji, wanaambulia kichapo. Hela zimemalizika nje na kichapo juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikaa naye, anaishi Buongo. Tunashukuru sana mwaka huu wamemhamishia Dar es Salaam kikazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule baba nilikaa naye masaa mawili, nikamwambia baba, kumbuka ulizaliwa na mwanamke huyu unayempiga. Kumbuka ulizaliwa kama watoto au hawa unaowapiga. Hivi siku ikitokea umempiga pabaya, mke wako akafa, utaieleza nini serikali? Ukiwa ndani ni mke wako, lakini kwa serikali ni raia wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawa watoto ukiwa ndani ni watoto wako, lakini serikali ni watoto wao na ni raia wao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikamwambia badilika. Umri ulionao umebakia miaka kama 10 kustaafu. Ukiendelea na tabia hii na umri ulionao hujajenga hata nyumba, maana yake unapoenda ni kwenye hatari zaidi kwenye maisha yako. Akanisikiliza, nilishangaa anashuka kwenye kiti, anapiga magoti, anaanza kulia machozi. Akanambia, Pastor, nakuahidi siku ya leo nabadilika. Siku ya leo nafanyaje? Nabadilika. Walishangaa wafanyakazi wenzake waliyekuwa wanazuia, mmezoea kwamba anaenda kazini amelewa, wanashangaa alewi tena. Wakabaki wanashangaa. Baada ya miezi kama mitatu baadaye, kahamishwa na kazi, kapelekwa kwenye kitengo kizuri, kapandishwa na cheo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa tunapoongea leo amekuwa afisa elimu. Lakini kuna tabia fulani ilimchelewesha. Huenda hata tangu mwaka 2019, 18 alitakiwa kuwa afisa elimu. Alijichelewesha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipofanikiwa kuishinda tabia, tayari akapata kile kitu ambacho alikuwa anakitamani. Ananiambia, Pastor, nimenunua kiwanja Dar. Yaani ni muda mchache kanunua kiwanja. Nikamwambia mwakani Mungu akitupa nafasi ya kuvuka na kuingia, na kuomba anza kujenga. Na kuomba anza kujenga.
Simlazimishi, namuomba kwa sababu huwezi mlazimisha mtu kwenye vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe. Anza kufanyaje? Kujenga. Na unapojenga ni kwa faida yako na familia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima uweze kuviangalia. Watu wengi tumekaa kwenye malengo, tunatamani kutimiza malengo, lakini kuna kitu hatujakishinda. Kila mmoja na malengo yake hapa, kwamba nimetoka 2025 nahitaji malengo yatimie 2026. Ni jambo jema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama utabadilisha mfumo wa maisha yako, utabadilisha tabia yako, ni ngumu sana malengo kutimia. Leo tuko mahali hapa, kuna wengine mna marafiki wengi sana, lakini marafiki yao wamekushindwa kuvuka wewe. Sasa tafuta namna ya kuweza kukaa katika mkao wa maisha yako, maana bila wewe hata marafiki wasingekusogelea. Ukikosea wewe na marafiki wamekosea. Ukikosea wewe, marafiki watakucheka siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kaka mmoja akaniambia, Pastor, nilikuwa nikipata hela na watoa marafiki zangu kiwanja. Lakini siku moja nikaja kushtuka, marafiki zangu wana kwao, wana nyumba zao, mimi bado niko kwenye upangaji ambaye nawatoa out. Anasema niliposhtuka tu leo wakaanza kuniona mimi mjinga, lakini leo nimemaliza nyumba yangu.
Amen.
Nafuu kucheke katika faida kuliko kucheka katika hasara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nafuu uchekwe katika nini? Katika faida kuliko kuchekwa katika nini? Hasara. Tamani kubadilika, kwamba ninatoka mwaka huu nimezoea kuwa nachonganisha watu, nagombanisha watu, natukana watu, siwezi kujizuia, hasira yangu inakaa kumwagika hivi namna hii. Kuna watu wana hasira kali, yani sekunde moja hashataka kujeruhi mtu. Usipobadilika, wanasema kile kitu ambacho mtu ameshindwa kukishinda, alichoshindwa kukishinda ndicho kitakachozuia baraka zake. Kila mmoja na udhaifu wake. Hiyo ni kwa mujibu wa Biblia. Usipobadilika katika tabia fulani, utakaa uone furaha katika maisha yako. Maana furaha inakuja unapopata vitu vya thamani, unapopata vitu vizuri. Una watu auongei nao vizuri, umewafanya kwamba wewe ni mwamba, wao si kitu kwao. Tengeneza nao. Huwezi amini, kwenye karne tulionayo sasa hivi kuna mtu aongee na mzazi wake wa kike, mtu aongee na mzazi wake wa kiume. Ni jambo zuri, lakini si sahihi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mzazi wako hata kama ni mchawi, ni mzazi, una mzazi mwingine, omba tu abadilike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Baba yako hata kama alikuzaa akakutelekeza, ndo baba yako, hamna mwingine. Usiishi katika matendo mabaya, tafuta kutengeneza matendo mazuri, kwa sababu kile unachokiishi kizuri ndicho kitakachokupa maana ya baadaye katika faida kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Una mzazi wako uongei naye kwa sababu alimtenda mama yako vibaya. Una mama yako uongei naye kwa sababu aliwatenda vibaya, akawaacha, kaenda kuolewa kwenye nyumba nyingine. Mmelelewa na majirani, mmelelewa na wajomba, mashangazi. Samehe. Kutoka mahali hapa baada ya kupokea mwaka, piga simu. Una hela yoyote mtumie, mwambie mama nisamehe. Ndo mama huyo, hamna mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa.
Amen.
Una watu ni ndugu hauongei nao, walikukosea wao, tengeneza nao. Hamna ndugu wengine, yani hamna ndugu wengine, ndo huyo huyo ndugu, ndo mifupa yako hiyo, ndo damu yako hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku haupo duniani umekufa, ndo wanaobeba jeneza, ndo wanaorusha udongo kukufukia huyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo lazima tujitathmini kwamba tubadilishe mfumo na sio nini malengo.
Amen.
Ukikimbilia malengo ukawacha mfumo, lazima unakwenda utadumbukia kwenye shimo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Maombolezo 3:39 hadi 40 tunamalizia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ni kitu lazima ufahamu, ni kitu ambacho lazima ujue. Hata mimi kama mchungaji kuna watu huenda na wauzi, lakini najitahidi sana kwa sababu sina namna kuendelea kunyenyekea, kuomba msamaha napowakosea, napowausi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yake hakuna mkamilifu duniani. Hakuna mwanadamu anaweza akaishi duniani akakamilika 100%. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mmoja ana mapungufu kwa namna yake. Haleluya. Ndio maana katika maisha yangu tangu nimezaliwa, hata kama mtu amenikosea, nitatengeneza naye.
Amen.
Kama nimemkosea mtu, nitatengeneza naye. Ndio maisha yangu mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo hii nilikuwa natoka mlimani kwenye maombi, nimepita sehemu fulani nikakutana na kaka mmoja anaitwa Amfley. Huyo kaka nimefanya naye kazi bandarini zaidi ya miaka 7 Mwanza South. Wakati huo bado treni inachanganya sana. Nilivyomuona ikabidi nipaki gari, nikamwambia wewe ndo Amfley? Kwa sababu nimemuona kwa nyuma nikajua ni tembea yake. Akanambia ndo mimi Taita. Ananiita Taita maana nilikuwa ni bosi wake, namlipa hela kila siku. Ananiita Taita, anasema ni wewe Taita? Nikamwambia ndo mimi. Akanambia tabia yako haijawahi kubadilika, unyenyekevu ni ule ule. Alilia machozi. Alilia nini? Machozi. Kwenye gari nilikuwa na kihela kidogo kama shilingi 4,000 tu. Nilikitoa nikampatia, nikamwambia sasa hivi niko mahali fulani. Mimi ni mchungaji, kwenye masuala ya biashara nilishaacha, masuala ya kusimamia huko bandarini nilishaacha, uje. Akanambia kweli Mungu anakupenda. Na upendo wako na maisha uliyoyaweka kwenye maisha yako ndio yamekufikisha hapa ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asema uchungaji wako hata kule bandarini tulikuwa tunauona, kwa sababu ulikuwa muonei mtu, hela yako unamlipa kwa wakati na kile anachokihitaji cha kwake unampa bila kumdhulumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kwa hiyo tafuta watu wajifunze kitu kutoka kwako. Wajifunze kutoka kwako. Ni mama huko nyumbani, hata unapokosana na mke wako au na mume wako, yamalizie chumbani. Kuna tabia zingine watoto hawapaswi kuzijua, baadaye zitawaathiri kisaikolojia na zitawaharibia mfumo wa maisha yao. Huwezi kumtukana baba yao mbele yao wakaja kuwa watoto wazuri. Na leo nimefurahia hicho kipengele wamekuwa nacho watoto hapo, tuwapigie makofi watoto mahali hapa. Maana yake walikuwa wanatufundisha kwa habari ya kwamba kuna kuishi na watu, na kama kuna kuishi na watu, unaishi nao vipi wanapokosea? Nisikia mwingine anakaripia, mwingine anaponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anataka kufukuza mwanamke azai, mwingine anasema mvumilie kidogo atazaa kama Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ndo kanuni. Yesu anasema mkiwazuia watu wao kupaza sauti, hata mawe yatapaza sauti. Leo tumefundishwa na watoto somo zuri. Nilikuwa ofisini huko nikawa nalia na machozi kwamba wamejifunza hicho kitu saa ngapi? Maana sikuwahi kuwaona wanajifunza hapo madhabahuni. Nikajua nimezaa majini. Tuwapigie makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ni vitu vya kutafakari. Tafuta kubadilisha mfumo wa maisha yako kabla hujayafikia malengo. Malengo hayaanzagi, malengo yanakuwaga mwisho. Na kinachotimiza malengo ni mfumo wa mtu unapokaa sawa. Unapokaa sawa katika malengo, katika mfumo, malengo yanaanza kujiseti katika baraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yanaanza kujiseti. Niliwahi kuambia neno moja kwamba hatufanikiwi kwa sababu tuna nguvu sana. Tunafanikiwa kwa sababu tuna hekima ndani yetu na Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anatupenda. Anasemaje Maombolezo hapo?
Maombolezo sura ya 3 mstari wa 30 mpaka 40.
Aha. Ndio.
Anasema, na amwelekezee.
Aha. Aha.
Na amwelekezee.
Maombolezo 3:39, sorry. Maombolezo 3:39 hadi 40.
Amen.
Ndio.
Anasema, mbona anung'unika mwanadamu aliye hai, mtu akiadhibiwa kwa dhambi zake?
Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Na tuchunguze njia zetu na kuzijaribu na kumrudia Bwana tena.
Aha. Ndio. Aha, umesikia? Anasema mbona anungunika mwanadamu aliye hai, mtu akiadhibiwa kwa dhambi zake? Biblia inapoongelea neno dhambi, watu wakisikiaga dhambi wanakimbilia haraka haraka kwenye vitu ambavyo vinaonekana, wanakimbilia uzinzi, uwizi. Huenda hivyo vitu Mungu haviangaliagi, ila anaangalia mawazo unayoyaishi wewe katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna dhambi mbaya duniani kama wewe kujiishi kinyume cha maisha yako. Kujiishi kinyume cha maisha yako. Kuishi kinyume cha maisha yako maana yake ni kutokujali, kutokuthamini.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuto kujiona wewe ni mtu ambaye ni wa thamani, kuto kujiona wewe unafaa kutoa msamaha, kuto kujiona wewe unafaa kuishi. Yaani kile kitendo cha kujiishi negativity katika maisha yako, maana yake wewe ni dhambi, ni mwenye dhambi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kuna watu maisha yao ni kinyume, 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 kinyume. Jinsi anavyotenda anafanya kinyume, anavyoishi anaishi kinyume. Yaani aoni kwa habari ya kitu kizuri katika maisha yake. Niliwahi kuambia neno moja mwaka huu kabla hujaisha kwamba hakuna dhambi mbaya inayomwangamiza mwanadamu kama kujiwazia mabaya. Kama kujiwazia nini? Mabaya. Mwanadamu anayejiwazia mabaya, huyo ni mwanadamu ambaye anajiloga, kwa sababu ndani yake ana roho, ana nafsi na mwili. Mwanadamu kitendo cha kujiwazia mabaya, hiyo ni zaidi ya kulogwa. Yaani wanasema sema tumepita kwenye vyuo vya kidini, vya masomo ya kidini, anasema mtu anayejiwazia mabaya ni sawa na mtu anayelogwa na waganga 1000. Yaani mtu mmoja anapojiwazia kitu kibaya, yaani wanasema kile kitu kinaunganisha na nguvu ya waganga 1000 kumshughulikia mtu mmoja. Ndio maana kuna watu wengine kwamba anapokuja umwombee, unapaswa umsikilize kwanza, alafu uweze kujua kwamba yeye amelogwa au amejiroga mwenyewe. Kuna watu ambao wengine hapa hatujarogwa, hatuna uchawi hata mmoja, ila sisi mawazo yetu ndio yametufanya kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kuna mtu mwingine hajawahi kulogwa wala kuendewa kwa mganga wala kulogewa wala kuchawiwa, ila mawazo yake ndio yanamfanya yeye ajiharibie maisha. Ndio maana Biblia mara nyingi inasema ajifikiriavyo mtu nafsini mwake ndivyo ajiwaziavyo mtu ndani yake ndivyo.
Alivyo.
Kwa jinsi unavyoishi ndivyo utakavyokuwa. Sasa leo tumepata neema ya kukutana, lazima tubadilike. Hata mimi kama mchungaji mtaona 2026 kuna mabadiliko makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna kitabia ulikuwa umekizoea kukiona labda niko nacho, utaanza kuona mabadiliko. Nimeboresha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipigie makofi, utaboresha. Haleluya. Maana yake kwamba tumepata mwaka, tunaingia kwenye mwaka mpya, tunatamani huo mwaka utupe faida na sio hasara. Binti mmoja mwezi wa 5 mwaka huu nikamwambia, ukiacha kujirahisi kwa wanaume utaipata ndoa. Ukiendelea kujirahisi kwa wanaume utachelewa kuolewa. Utachelewa kufanyaje? Hiyo kitu nimeandika mpaka kwenye diary. Siku namshauri, ilikuwa mwezi wa 5 tarehe 8. Alivyonisikiliza akanielewa. Leo mwezi wa 6 akapata ndoa. Mwezi wa 6 akapata nini? Akapata ndoa. Akapata mwanaume dini fulani, kufunga ndoa. Leo akinipigia simu, ananipigia ni mama mwenye ndoa. Mama mwenye nini?
Mwenye ndoa.
Ndoa. Kuna vitu lazima ubadilike. Hakuna maisha bila wewe na hakuna kesho bila wewe. Kuna aina ya tabia ziache, kuna aina ya vitu viache, ili ujitafute uweze kujipata. Kila mwanadamu anaweza kujitafuta na akajipata katika hali yoyote na katika maisha yoyote. Usitegemee kwamba watu ambao wana degree, masters, PhD ndio watu wanaofaa kufanikiwa. Nimeona matajiri wengi ambao hawajasoma wanamiliki mabilioni ya fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiishi kwenye akili za duniani. Hebu jiseti katika akili za mbinguni. Zinaamua nini kwa ajili yako? Zinataka nini kwa ajili yako? Zimekuandalia nini kwa ajili yako? Kila mmoja anaishi na aliyezaliwa ana kitu ambacho Mungu alikiandaa kwa ajili yake, lakini anaweza kukichelewesha kisije kwenye maisha yake. Ukisoma katika Wakorinto kuna mahali anakuambia mlisi awapo mtoto astahili kupewa ulisi, ijapokuwa ni bwana wa yote. Inabidi viwekwe kwa chini ya wanasheria na mawakili mpaka atakapokuwa mtu mzima ndipo atakapokabidhiwa. Maana yake nini? Kwamba mtu asiyejielewa hapaswi kupewa baraka zake, ila akijielewa anapaswa kupewa baraka zake. Kuna aina ya fedha na kuna kiwango cha fedha huwezi kukimiliki kama akili haijatulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamsoma mtu anaitwa Daudi.
Wanasema alianza kutengeneza jina la ufalme akiwa na miaka 14. Kuna mtu mmoja anaitwa Josia katika Biblia, aliongoza nchi akiwa na miaka 7 na nchi ikanyooka namna hii. Nchi ikanyooka. Lazima tuweze kujua kwamba tunavaa utu uzima wa aina gani kwa ajili ya baraka zetu. Tunavaa utu uzima gani kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye. Hicho kitu tukitafute ndani yetu. Hakuna kinachoshindikana mbele za Mungu. Sijawahi kuona maombi ya mahali hapa yamefeli kumsaidia mtu. Labda mtu amue mwenyewe tu. Maana kuna watu wengine akimaliza ibada kabla hajafika kuvuka daraja pale kashaanza umbea. Shosti ndo natoka madhabahuni hivi. Hebu nipe mchapo wa buongo huko. Fulani wamemtoa meno mawili. Hello. Kasahau maombi aliyoyapokea, kashaanza umbea, kila kitu kimeharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna watu wanapokea madhabahuni, yaani kabla hajafika nyumbani kashaharibu upako wake. Na bado Jumapili nyingine anakuja, Baba yetu ninakusogelea. Kosa tu atoke mlangoni hapo, kashavaa John Cena. Mtaani wanamuita John Cena. John Cena mtaafu ni mwanamke. Lazima ubadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tufanyeje? Tubadilike. Tukiweza kubadilika, Mungu atabadilisha maisha yetu bila kutumia nguvu. Atabadilisha maisha yetu bila kutumia nini? Bila kutumia nguvu. Ndio maana nawaambia hata mimi mwakani nitafanyaje? Nitabadilika. Tumebaki na dakika chache sana, kama dakika 22 namna hii. Bwana Yesu kuingia mwakani. Tujipigie makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati huo ndo wakati ambao namwambia Mungu, mimi fulani nimezaliwa tarehe fulani, nina miaka fulani, sitakubali kuvuka na urithi wa mambo mabaya. Sitakubali kuvuka na urithi wa tabia mbaya. Usivuke na urithi wa tabia mbaya. Ni mtu unaishi una huruma hata chembe. Una huruma hata, yaani huwezi kumhurumia mtu hata sekunde moja. Yaani kila mtu unamuona ni adui yako. Huyo unayemuona adui yako, kesho ni msaada. Kesho ni nini? Ni msaada. Hakunaga adui anayedumu kwenye mabaya. Wanasema katika mtu mbaya kuna mtu mzuri. Katika mtu mbaya kuna mtu nini? Baba mmoja ni mtu wa Kagera, anaishi Dar es Salaam. Alikuwa anaishi na mtu mmoja karibu yake, wakawa wamekosana. Yule mtu alikuwa na cheo, akamfunga miaka 6 gerezani. Miaka 6 gerezani. Alafu wote wanatoka mkoa mmoja, alafu walikuwa wanaishi karibu pamoja. Sasa ikawa imefika siku ya Pasaka. Huyu baada ya kuwa ametoka gerezani, ikawa anaenda Kagera kwa ajili ya kuangalia wazazi wake, na huyu na anaenda kwenye Pasaka kwa ajili ya wazazi wake. Sasa wamefika sehemu, ananiambia inafika inaitwa si ni Runzewe, si Bwanga, mbele kidogo, ananiambia nikakuta kuna gari imebiringita, lakini watu wameumia sana waliokuwa kwenye hiyo gari. Alafu ni mida ya kama saa 1 jioni. Akasema ikabidi nipaki gari niweze kutoa msaada. Niweze kutoa nini? Msaada. Maana ajali imetokea ndani ya dakika kama 3-4 na hakuna gari inayopita isipokuwa ni yeye anakuja na amekuta hiyo ajali. Sasa anafika kwenye hiyo ajali na mke wake na watoto, anakuta ni yule aliyemfunga na amepata ajali, kashavunjika na mguu, alafu ameng'ang'aniwa na steering ilimviringa, alafu na mkono umevunjika. Wewe na maana hauwezi kutoka mle ndani. Gari iko kichwa chini miguu juu. Yule kumtazama akamjua ndio huyo aliyekuwa amemfunga. Huyu akatazama ndio huyo aliyekuwa amefungwa. Akamwambia baba fulani, pole sana, pole sana. Akaanza kufanya jitihada za kumtoa. Akaanza kuchukua namba ya simu, anabahatisha kupiga polisi waje watoe msaada. Ndio ikaja ambulance, ndio kuwapeleka hospitali. Yule yule aliyefungwa miaka 6 akamuokoa aliyemfunga. Akamuokoa aliyefanyaje? Sasa nikamuuliza swali moja, wewe huo ujasiri uliutoa wapi? Akanambia, niliwahi kusoma neno moja katika Biblia kwamba usilipe baya kwa baya. Usilipe baya kwa nini? Sasa watu wengi wana tabia kulipa baya kwa, usilipe baya kwa baya. Matendo unayoyaishi duniani ndio maisha yako ya baadaye yanayokuja. Unaposikia mbingu, hakuna anaiona mbingu kama ana matendo mema.
Maana mbingu ni matendo mema anayoyaishi mtu akiwa hai, si amekufa. Usije ukadanganywaga. Kuna watu wengine wanadanganywaga na watumishi kwamba kuna ibada ya kumwombea marehemu apokelewe mbinguni. Soma Biblia, maandiko yanasema baada ya kifo ni hukumu. Yaani sekunde moja umeshaingia hukumuni na mahali ulipopachagua. Yaani ile kitendo unakata roho tu, unachagua ulipokuwa unapaishi ukiwa duniani. Ndio maana nawaambiaga dunia ni chuo, dunia ni mtihani, dunia ni darasa linatufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Haleluya watu wa Mungu. Punga mkono namna hii. Sema matatizo yangu yote sitavuka nayo. Tabia mbaya sitavuka nazo. Roho za asili sitavuka nazo. Urithi mbaya sitavuka nayo. Haijalishi ndugu yako amekukosea kosa la aina gani, samehe. Haijalishi mume kakukosea kosa la aina gani, msamehe. Kila mmoja anaishi duniani ana mtihani wake duniani. Akiushinda mtihani, ameiona kesho yake. Kuna watu wengine unaweza kuwa unamuombea hapa, kumbe kuna mtu mmoja amemtunza moyoni, afu huyo anazuia baraka zisije. Akimsamehe na kumtua, akamsamehe, tayari baraka zinakuja kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vitu ambavyo lazima tujikague watu wa Mungu, tujitathmini katika usawa na ukuu wa maisha yetu. Tumetendwa mengi, lakini sisi tumewatendea watu mabaya mengi, lakini wote tusameheane. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Anasema mbona anungunika mwanadamu aliye hai, mtu akiadhibiwa kwa dhambi zake. Dhambi sio uzinzi, dhambi sio wizi tu. Kuna tabia ambazo mtu anaziishi ambazo ni zaidi ya wizi. Mama mmoja ananiambia, baba, tabia alionayo mume wangu nafuata, angekuwa jambazi ningemvumilia, lakini tabia alionayo ni mbaya mbaya mbaya. Anasema kuna wakati nakaa anasema, Mungu, hivi nilikosea kuolewa au nilipatia kuolewa? Maana mwanaume si moja wala si mbili, yaani haeleweki yuko upande gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ananiambia bora angekuwa jambazi, najua hata anaua watu ningeweza kumvumilia, lakini kwa tabia hii alionayo nashindwa. Nikamwambia vumilia, acha tupige magoti tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna aina ya vitu tukivibadilisha, tukaamua kubadilika, tutashangaa baraka tunaziita tu kwa wakati, zinakuja kwa wakati. Tunaomba kwa wakati, tunapokea kwa wakati. Tunamuomba kwa wakati Mungu, tunapokea kwa wakati. Kuna watu wengine ni wasemaji, yaani ni master wa kutengeneza uongo na kuueneza. Yaani akikutengenezea uongo ndugu, ama mkoa, ama nini, ama mkoa, utakimbia mtaa nakwambia. Yaani wanakutengenezea uongo, anaupamba, anauvisha na maua, afu anaanza kuueneza. Ukiusikia mpaka unatamani bora dunia ingepasuka ujimeze huko ndani. Wanakuvisha sura ambayo sio ya kwako, wanakuvisha tabia ambazo sio za kwako, wanakuvisha vitu ambavyo sio vya kwako. Wewe uje usikilizaga watu wanaokusema nje, alafu hauyafanyagi na hujawahi kuyafanya, alafu uje ujitathmini. Unaweza ukahisi bora mbingu ikupeleke mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unashangaa mtaani una jina la mzinzi, kahaba wa mtaa, lakini wala hata ukahaba hujui. Lakini umevishwa kila mahali unapopita watu wanavuta midomo kama manati ya Kayenze. Ndio huyo, ndio huyo dada, huyo ameshindikana, waume wote kalala nao mtaani. Kumbe dada wa watu wala hayupo huko, yuko anapambana na hali yake. Ni mkaka anatembea, kaisha kuuliwa nguo zote, yuko uchi, tena amesimama makaburini. Wameshamtengenezea uongo. Wewe uje ujaribu kufuatilia baadhi ya maneno ambayo unayasikia mabaya, afu tafuta kujua ukweli wake. Siku moja unaweza ukalia machozi, afu ukawahurumia wanaosema. Kuhurumia wanaofanyaje? Wanaosema. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tujitahidi kubadilika, tusikae mwaka tena kesho, mwaka huu tunaoingia kuanza kuwa na tabia zile za kuchonganisha watu, kusema watu. Tuwekeze muda wetu katika mambo mazuri yenye faida katika maisha yetu. Umri unaenda tulionao. Mliona hapa mwaka huu mwezi wa 12 tarehe 12 tunakula keki, happy birthday Pastor Erick. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uweze kujua. Tusishie tu kula keki, happy birthday, tunakumbuka siku ya kuzaliwa. Tabia imebadilika. Je, umekubali kuzaliwa upya? Mwezi wa 12 Nasema Yesu alizaliwa tarehe 25 kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa maandiko na mipango ya dunia. Sasa hiyo siku nikawafundisha siku ya Krismasi kwamba itafute, iweke kwenye maombi, mwambie Mungu, na mimi naomba mwezi wa 12 nizaliwe upya kiufahamu, kiakili, kimawazo, kimaongezi na kimaisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hilo tukio linatokea mwisho wa mwaka. Kwa nini litokee mwisho wa mwaka? Kwa nini usikubali kubadilika? Kwamba na mimi nabadilika katika hiki na hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wa Mungu tunapaswa tujitathmini kwamba tumetoka kwenye huu mwaka, lakini tunapoingia mwaka mpya ni kitu gani tumekishinda? Ni kitu gani kimetushinda? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu gani tumekishinda ili tufanikiwe, na ni kitu gani ambacho kimetushinda ili kitufelishe, ili turekebishe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tamani kuwa na shauku, kuwa na haja. Wimbo mmoja unasema, kama yala atamanivyo maji ya mto, Baba nafsi yangu ya kutamani. Mungu hawezi kukaa kwenye mawazo mabaya, hawezi kukaa mahali pabaya. Tamani kubadilika, tamani kuwa na shauku ya maisha yako. Hivi usipofanikiwa katika umri huu, unasubiri umri gani? Usipotamani kubadilika katika wakati ulionao, unasubiri wakati gani? Kaka mmoja akanambia, Pastor, nimechoka uzinzi ndio ufanya mwaka huu 2025. Sijui kama kuna mtu ameufanya. Akamwambia, unasemaje wewe? Nikaanza kusikia na kizunguzungu. Ananiambia tu wiki hii, yani wiki hii tuliyomaliza amelala na wanawake 7. Yaani wiki hii tu ukiweka na mke wake wa nyumbani 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo tukicombine kwenye mara wiki, mara mwezi, mara miezi 12. Ana magari ya Isamilo nimekutana nayo huko, mapya yamekuja yanajaa 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaitwa sukari ya nini? Ya warembo. Bebesha mabinti mimba, anawatelekeza. Wanabaki na viungulio huko wanamlaani. Kija kwa pastor anataka baraka anunue gari. Aisha umiza mabinti kibao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati lazima uamue kufanyaje? Kubadilika. Kufanyaje? Kubadilika. Mhubiri anasema hakuna jipya chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaambia huko ulikuwa unatafuta watu wenye TV ndani nini? Akaambia pastor, ni pepo lilikuwa ndani yangu nikalichomoa hapa juzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaambia sasa amua kubadilika. Amua kufanyaje? Kubadilika. Usipobadilika dunia itakubadilisha, na inapokubadilisha unabarikiwa ukiwa kaburini. Tunakuta imebaki mifupa kaburini. Kimtazama huyu ndio yeye Sambo yule sukari wa lembo ni nani? Nyama hazipo tena. Ulishaonaga masekretoni yale ya mifupa yale. Yaani maipusi hayapo tena, mashavu hayapo tena, macho hayapo tena. Ucheki namna hii mfupa, unatamani ukimbia, huyo sio yeye huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema usipokubali kubadilika dunia itafanyaje? Itakubadilisha. Shika mkono jirani yako, mwambie jirani, tafuta mfumo na sio malengo. Tafuta mabadiliko na sio malengo. Anasemaje? Mwangalie vizuri huyo. Ndio umekaa naye pembeni huyo aliyelala na wanawake 7 wiki hii. Mwambie ndio wewe nini mwenzetu. Cheki vizuri utaona na harufu harufu hiyo. Imeshaisha juzi nimeiombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Shida sio kutenda dhambi. Shida ni kuendelea kung'ang'ania dhambi. Shida sio kosa. Shida ni kurudia makosa mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Nayasema mahali hapa kama baba wa kiroho. Nisipoyasema nitaulizwa mbona kuambia. Maombi yangu kila siku hapa tunamlilia Mungu na viongozi, tunakesha. Hapa nikikwambia hapa lini nimekula chakula hiki cha kimwili, hapa na kama siku 3 4 hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifungi kwa ajili ya kujifurahisha, ila nafunga kwa ajili ya mtu mmoja, Mungu ayajibu maombi yake. Ajibu maombi. Sasa mtu huyu ambaye nafunga kwa ajili yake tena nije kusikia na makando kando tena, mbona Mungu unamchelewesha huyu? Mungu anaambia huyu tabia yake ameshindwa kuishinda ndio imezuia. Unaona ule muujiza? Hapana. Mwaka jana dada mmoja alikuja mahali hapa, nikamwombea.
Na Mungu alivyo si Pastor Erick wala Asumani. Kesho yake akajibu, kapigiwa simu aende kwenye interview. Siku hiyo hiyo amepigiwa simu aende kwenye interview. Rafiki yake waliokuwa wanaelewana sana, boyfriend wa zamani, kapiga simu, katoka Kenya, yuko Kingdom Hotel, ananiambia alikuwa Kingdom Hotel. Naomba uje nikusalimie, napita naondoka na ndege ya usiku. Walivyoenda kule wakaingia na chumbani, ndugu, yaliyofanyika mimi sikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho yake saa 1 asubuhi, wale waliompigia aende kwenye interview wanampigia, tumeahirisha interview, tutakutafuta wakati mwingine. Na hicho kitu nimekiona zaidi ya mara moja. Mtu mmoja anaweza kusababisha mpaka kampuni ifungwe kama yuko sawa. Yaani kuna mtu anatafutwa na mapepo na mizimu mpaka kampuni inafungwa kwa ajili yake, ya mtu huyo mmoja. Sasa angalia watu walitakiwa kwenda kwenye interview na yeye walizuiliwa. Baadaye walivyoitwa yeye hakuwemo tena. Hakuwemo tena. Kile kitendo tu cha boyfriend kuinuka ghafla wa zamani, ambaye aliweza kukununulia iPhone macho matatu, alikuwa anakupa 500,000 kama posho ya kula. Shetani anajua, ndio maana Biblia inasema waliotufuatia ni wepesi kuliko tai za mbinguni. Anasema hao walitufuatia milimani na walituotea jangwani. Siku unapoona muujiza unakaribia, jichunge sana kushinda majaribu yanayotokea kwenye maisha yako. Ndiyo yanayokukosesha baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Chunga sana. Yaani hakuna mafanikio yanayokuja kesho bila jaribu la leo. Akipogo hiyo duniani. Haipogo duniani. Hivyo vitu vyote nimeviona hata mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeviishi hata kwenye maisha yangu. Yaani unashangaa siku ambapo unaenda kupokea kitu kesho, ndo hata unaona kuna vurugu zinatokea, ndo unaona kuna shida inatokea, unashangaa kuna mtu anakutafuta. Alafu anakuja katika sura nzuri ya upendo. Jamani Vai, naomba uje rafiki yangu, nakupenda sana. Yaani leo nimekunywa juice, nimekuona ndani yako kwenye juice ya Azam. Sasa juice ya juice imekuwaje kioo hii mpaka mtu kaniona kwenye juice? Wana maneno matamu. Dada mmoja nilimwombea hapa, akakutana na kaka mmoja ana Range Rover, alafu ana perfume kama ya mume wake anayepulizia nyumbani. Alafu anaimbisha vile vile anavyoimbisha mume wake. Alafu na sauti ni ile ile kama ya mume wake. Nikamwambia shetani waga anavaa taswira ya mtu ili aje kukupata wewe. Usiposhinda jaribu, umeshindwa kupata baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani kaimbishwa barabarani afu kaachiwa milioni, afu na namba ya simu na kaachiwa na business card. Kapigwa na milioni. Dada kaja hapa nakwambia ameshakuwa mwepesi. Alitoka hapa ni mzito kaja ni mwepesi. Vipi mwenzangu? Anasema nimekutana na muujiza hapa Kiloleli. Ah, vipi? Anasema angalia, kapiga milioni kwanza mezani. Mwili ukasisimuka. Vipi mwenzangu? Umekutana na malaika Gabriel? Anaambia kaka mmoja amenyooka namna hii pastor, ana Range Rover. Lakini cha ajabu perfume ni ile ile ya nyumbani ya mume wake, sauti na jinsi mume wake anavyoongea kwa ukarimu ndivyo naye anavyoongea. Nikamwambia sawa, hii milioni sasa hii nenda ukachukue kuku ule. Amina. Lakini huyo mtu ni 1 2 3. Nikaingia kwenye location ya kiroho. Nilivyomfungua anasema nilikuwa ni jini. Kabila tunaigeuza itakuwa ya majini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Niambia nipe na fungu lako la 10, ondoka na ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maisha ikamata lazima ibadilike, sema amina. Jipigie makofi mazuri wewe. Haleluya. Haleluya. Usikatae wito, kataa neno. Neno ndio kuingia kingdom. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mwenyeji wa Mwanza yuko kwenye nyumba ya kulala wageni. Unamuuliza wewe nyumba ya wageni unatafuta nini huko? Bwana Yesu, kumbe alitafuta nini? Neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Haleluya. Ina watu ambao wanatamani kutoka mwaka huu. Bado dakika 5 hivi. Jiandae vizuri, andaa moyo vizuri huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia vizuri, toa macho yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuingia 2026 una makando kando. Leo ninayatoa yote, nayapakua yote leo. Sema amina. Nachuma makando kando yako, sema amina. Natoa giza ndani yako, sema amina. Natoa changamoto zote ndani yako, sema amina. Natoa udhaifu ndani yako, sema amina. Natoa shida zako, sema amina. Na kuondolea urithi mbaya ndani yako kwa jina la Yesu. Usipende kuishi kama baba alivyoishi katika mabaya. Ishi wewe kama wewe. Mbona mama aliolewa wanaume watatu na mimi hamna shida. Wewe watoto wako je, utawaachaje huku duniani? Tamani mabadiliko wewe, sema amina. Haleluya kanisa. Hebu punga mkono malaika wakuone mapema, maana Na malaika wa 2025 na malaika wa 2026. Bwana Yesu asifiwe sana. Jipigie makofi mazuri. Gusa kifua chako, sema mimi sio yule wa mwaka 2025. Mimi ni yule original wa mwaka 2026 katika jina la Yesu. Sema amen. Simama juu kwa miguu yako. Inua mshumaa wako mbele za Bwana. Inua mshumaa wako kila mmoja. Sema nuru hii. Ambaye mshumaa patie mshumaa. Sema nuru hii. Hii ni nuru inayotuwakilisha katika ulimwengu wa roho, kwamba sisi mwaka huu tutakuwa ni watu wa aina gani. Sisi ambao tunafanya, bali ni Mungu ndani yetu. Ametuambia tutakuwa jua tena, bali tutakuwa nuru ndani yetu. Sema nuru hii ikaangaze maisha yangu yote. Nuru hii ikaniangazie mahali baraka zilipo. Nuru hii ikaangaze ndani yangu, kwenye kazi yangu, kwenye maisha yangu, kwenye ndoto yangu, kwenye ndoto zangu, kwenye familia yangu, kwenye kizazi changu, kila mahali, kila mahali nuru hii itakapokuwa haitazimika, haitashindwa, nitaonekana, nitaonekana, nitaonekana mahali popote, katika baraka, katika uzima, katika amani, katika kufanikiwa, katika kicheko, mahali popote na sehemu yoyote, kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Sema amen. Baba, asante kwa ajili ya wakati huu, ninakushukuru Mungu. Asante kwa ajili ya familia hii ambayo umeileta mahali hapa ya Jerusalem Ministry International. Asante kwa ajili ya wana JMI walioungana na Watanzania wote kwa dini zote, tukiupokea mwaka huu, ile furaha iliyoonekana ndani yetu ikaonekana juu ya Watanzania wote, zile sifa za moyo, sifa za nafsi zetu zikaonekana juu ya watu wote, kila mmoja kwa familia yake, kwa ndugu zake, kwa watoto zake, kwa marafiki zake na watu wa karibu wake wote. Baba, ninakuomba nuru hii ikang'ae ndani yao. Wengine walikuwa hawana ndoa, Mungu, hii nuru ikawaangazie ndoa. Wengine walikuwa hawana amani, hii nuru ikawaangazie amani. Wengine walikuwa wanaonewa, hii nuru ikawaangazie ushindi, furaha na kibali. Hii nuru Mungu ikaangazie mahali uchumi wao ulipo. Hii nuru ikaangazie afya zao mahali zilipo. Hii nuru ikaangazie hatua zao mahali zilipo. Wameshika nuru mikononi mwako, nayo nuru itang'aa ndani yao. Ulisema nuru yang'aa gizani, wala giza halikuishinda, katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 5. Baba, nuru hii walioshika kwa neno lako Isaya 60:19 na Ufunuo 22:5 ikatimie ndani yao. Wakipiga magoti kukuomba Bwana ukawatazame. Wakipiga magoti kuomba wakawe nuru mwaka huu. Wakipiga magoti kuomba wakawe sifa mwaka huu. Wakipiga magoti kuomba Mungu wakawe manukato mbele zako. Wakipiga magoti kuomba wakawe upenyo, wakawe daraja la kuvuka na kuingia kwenye baraka zao. Wakipiga magoti kuomba Mungu wakawe kisima cha amani. Kila mara watakapopita, nyuso zao zikatazamwe na watu wazuri, zikatazamwe na watu wazuri. Kila mahali watakapokuwa Mungu, watu wazuri wawakimbilie. Kama nuru inavyopendwa kutazamwa, kama nuru inavyokimbiliwa, Baba, nuru ikawape cheo, ikawape baraka, ikawape heshima, ikawape neema, ikawape ushindi, ikawape uzima. Umetupa mwaka kwa sababu ya upendeleo, umetuheshimisha na Watanzania wote. Baba mtakatifu, Mungu mwaminifu, ukawafute machozi wanao walioyalia miaka iliyopita, ukawafute machozi wanao walioyalia miezi iliyopita. Walipoteza vingi, walipoteza vingi, walipoteza vingi, lakini mwaka huu ukafanya jambo jipya, ukafanya neno jipya na ukafanya kitu kipya.
Ninakushukuru, ninakuinua katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen.
Amen.
Sema mwaka, sema mwaka, sema mwaka 2026 ni mwaka wa neema iliyozidi. Makofi na vigelegele, haleluya.
Asante Bwana.
Wakati namuomba Mungu akanambia mwaka wangu 2026 ni mwaka wa neema iliyozidi. Mwaka wa neema iliyozidi. Ulijenga nyumba moja mwaka 2025, mwaka unaongeza ya pili.